Yanga hajakutana na mechi yote ngumu Yanga alishinda.
Anashinda.
Hakuna mechi ngumu kama Belouizdad. Ule mpira labda mliangalia nyinyi mlikuwa labda sumu. Kwa sababu kuna watu wengine wanakuangalia mpira magoli.
Ya goli.
Watu wengine wanaenda kuangalia mpira labda kupenda wachezaji. Ule ungekaa kwenye screen ukaona ule mpira jinsi ulivyochezwa siku ile, ndio utagundua kwamba Yanga imekuwa timu kubwa Afrika sasa hivi. Wakaja wakaprove mechi na Mamelodi. Mamelodi ulimi huu Dar es Salaam sio kufunga kule kwao kidogo watoke. Kumbuka kuna timu kubwa Afrika ya 7 kwa ubora sasa hivi ni ya 6. Simba Sports Club kakutana na huyu bwana kapigwa nje ndani.
Yupi alikutana naye akapiga nje ndani?
Si Yanga. Yanga kutana na yani Simba, Yanga kutana na bingwa na robo finali mara 5 mfululizo. Naye ni timu kubwa hiyo Simba. Sio leo ni timu namba 7 kwa ubora Afrika, naye kapigwa nje ndani.
kubwa
Au watu walisaulisha. Kapigwa tena goli za kutosha 5, akaja akafunga na goli 2. Maana yake ni kwamba hivi ile timu ni bora. Ukifungwa nje ndani ni kwamba wewe umekutana na timu ambayo ni bora. Tena unafungwa goli za kutosha. Sasa hao mabwana mwaka huu wanafanya marekebisho tena.
Hawaachi.
Na marekebisho wanayofanya wanachukua watu wa robo finali.
Maana yake wanataka wawe tishio.
Sasa mimi mwana ndio maana kwamba mimi saa zingine bwana ile klabu nataka niongoze mwenyewe. Simba kwa sababu Naona kuna vitu vingine yani wanapwaya sana yani.
Simba. Unataka
Niongoze mimi mwenyewe kwa kweli. Kwa sababu kuna vitu vingine wanapwaya, vitu vidogo sana vya kuirekebisha. Naanza moja.
Lakini wewe ukichukua
Ngoja naanza moja ili wadau waelewe. Sasa naenda kwa step sasa ili waelewe. Yanga kabla hajaenda finali la kombe la shirikisho walikuwa na wachezaji wa kawaida.
Wa kawaida sana.
Wakaenda finali. Waliporudi wakachukua wachezaji wenye uwezo wa kweli, yao namba 2 na Pacome. Si unanielewa mpaka hapo? Wale bwana walivyoingizwa kwenye mechi za klabu bingwa, baadhi ya robo finali hawakucheza, lakini Yanga ikafanya vizuri kidogo iende nusu finali Hao watu.
pasipokuwa na hao.
Si unanielewa mpaka hapo? Mpaka anatolewa Yanga wale watu hawakucheza. Yanga hii unayoiona mwaka huu imeboresha tena, inachukua wana robo finali mwingine wanataka muongezee kati ya wale wengine ambao hawakucheza na wale waliopo. Ndio hapo nauliza, hii timu mnategemea itakuwa design gani? Tusianze kuwa na lawama baadaye kwamba watu wanauza mechi.
Na ndio maneno ambayo anatembea wanauza mechi.
Sasa upande wetu sisi bado sisi tunazidi kupotea. Unamchukua mtu ambaye hajawahi kucheza hata robo finali, makundi wala nusu finali au finali. Huyo Joshua Mutale unamchukua kwa nini?
Abdara Omari wa Mashujaa sana kuja Simba.
Si umeelewa mpaka hapo? Yaani kumchukua yule bwana Joshua Mutale aje ili aje akriki ndani ya Simba. Unamkuta Joshua Mutale ni sawa sana mchezaji ambaye yuko prison, ambaye yuko hapa. Mchezaji ambaye yuko na Mungu ambaye yuko hapa. Ambaye Simba ingebidi msajili kwa bei rahisi angemleta hapa. Kwa sababu wale mabwana sio wana robo finali wala sio nusu finali. Si unanielewa mpaka hapo? Unanisoma mpaka hapo? Sasa leo kuna wachezaji umewaacha nchini, unaenda kuchukua mchezaji Zambia ambao ana kiwango na mchezaji aliyoko ndani ya Simba.
Wanafanana.
Wanafanana au kawa wa ndani ana uwezo zaidi. Sasa kuna wachezaji classic ambao ni wakubwa ambao wamecheza robo finali, nusu finali, finali, ndio hao ingebidi walete. Ndio maana nakwambia Yanga walichofanya hao wanamchukua mwana robo finali ambaye yuko Simba wanamuongezea tena kwao.
Au tatizo.
Je, hiyo timu je inashuka inapanda? Sisi tunazidi kudrop. Ina maana Chama angebaki tungetafuta na robo finali wengine unawajazia mle. Ndio timu inaweza ikasonga mbele. Sasa wao unawatoa tena ambao ni nguzo, wanaenda upande wa pili.
Unaanza moja.
Wanakwambia eti oh hana tabia nzuri. Oh huyu bwana msumbufu. Mchezaji kama ana uwezo lazima aringe. Si ana kitu. Tunaona Balotelli. Balotelli ana matatizo, anapiga mpaka makocha, anapiga watu. Lakini kwenye timu anaitwa mpaka timu ya taifa. Huwezi kumwacha.
Anacheza mpira.
Anacheza mpira pamoja na tabia zake. Sisi tuangalie tabia zake. Tunaangalia tunachokipata kwake.
Kile alichonacho.
Yeah, ndio maana nasema hivi, Chama sio mtu wa kumwacha ndani ya Simba Sports Club. Ni mtu wa kuwa naye. Ule uwepo wake tu. Chama tukimpa dakika 10 za mwisho, anakupa kitu. Mfano mimi nikwambie. Ndio ile akasema sisi washabiki wetu sisi nao wana matatizo makubwa tu.
Kuna shida na kwenye mashabiki.
Mtu ana magoli 11, eti hawamtaki ndani ya timu. Wanamtaka mtu ambaye hana magoli. Na wanamchukia bila sababu tu.
Yupi mchungaji?
Na hawampendi hata kumzungumza huyo bwana. Yaani bwana wanamchukia kama walivyokuwa wanamchukia Said nani? Walikuwa wanamchukia Kibu.
Kibu
Kibu Robertinho ndo kambadilisha, lakini chuki walikuwa hampendi kabisa. Acheni bwana Kibu, mwacheni bwana huyo sina, lakini mwalimu akamtengeneza akawa bora zaidi. Sasa mimi nakwambia yule bwana ambaye anamkataa Saido.
Ndani ya Simba. Ndio yeye ambaye ameongoza makocha wengi waliopita Simba Sports Club hawajawahi kumwacha.
Wanamtumia.
Wote waliokuja, wote hawajawahi kumwacha. Tena za dakika 90. Alafu ndio wenye magoli 11, lakini ndio wapenzi hawataki hata kumsikia, wampendi, wampendi, wampendi. Waulize sababu ni nini? Waulize sababu, nakwambia yule bwana kachoka. Magoli ametoa wapi? Ukiwabana sana nakwambia magoli yenyewe penalty.
Wanakimbilia kwenye penalty.
Yani sisi tuna matatizo. Tena hayo sio madogo. Na bahati mbaya viongozi nao wanaingia kwenye mkumbo huo, wachezaji wazuri walioko ndani ya Simba wanaamua kuwafukuza kwa sababu ya maneno ya watu.
Wanasikiza maneno
Wanasikiza sana maneno. Mashabiki wanapiga kelele, oh aondoke. Sasa kumbe aondoke sababu nini? Aondoke tu. Saido unamwacha kwa lipi? Mtu ambaye unaweza kumpa dakika 10 za mwisho akakupa matokeo. Saido ukimpa dakika 10 za mwisho anakupa matokeo. Chama ukimpa dakika 10 za mwisho kwenye mechi lazima akusaidie. Sisi tunasajili vijana na hao wanabaki. Ndio mpira unavyochezwa. Lakini mtu anafikia tu anasema aondoke, aondoke. Hawa wataondoka sasa, mtaacheni hao vijana utaona. Klabu bingwa inachezwa na watu ambao wana experience na yale mashindano. Asilimia kubwa.
Ambao wameshacheza.
Kwa hiyo nafikiri timu zingine zinafeli wapi? Uzoefu ule hawana na mipango hawana. Kwa hiyo Simba mimi ninachowaomba viongozi wangu wahakikishe wanaleta watu wa daraja la kwanza. Watu wenye quality kubwa ambao wamecheza klabu bingwa. Mbona timu nyingi tu zimecheza klabu bingwa? Mfano mimi nikwambie, ukienda Mamelodi kuna wachezaji kule wanawaacha kwa sababu kuvunja mikataba tutaweza. Kuna wachezaji wanawaacha kama watatu wanne pale wangewachukua. Umeona bana? Acha hivyo. Ukienda Ivory Coast kuna wachezaji wazuri tu. Hapa sasa ndio jala letu la kuchukua wachezaji siku hizi. Wachezaji wazuri tu wako pale. Lakini Zambia sasa hivi wachezaji wengi wa Zambia, ligi ya Zambia sasa hivi unaona imeshuka. Wachezaji unaowaleta wanakuwa ni wa kawaida mno. Mno, mno. Sisi tumeona amekuja Onana. MVP alikuwa yule. Umeona kashindwa kuendana na kasi.
Alitoka Rwanda.
Anatoka Rwanda. Kashindwa kuendana na Rwanda. Haya, kaja nani tena? Kaja Freddy. Freddy katoka huko huko.
Freddy Michael.
Freddy Michael. Tena magoli ya siku 16.
14.
14. Lakini kashindwa. Na wao bado wanapigwa hesabu ya kusema watoke. Lakini kule alikuwa ni MVP yule.
Freddy aondoke naye.
Kwa ni Freddy sana atabaki. Freddy Jobe lazima aondoke ndani ya Simba.
Wote tena
Wote akina Baba sana lazima aondoke, wawe na timu mpya.
Kama ilivyokuwa kwa Bareke na Moses Phiri.
Lazima aondoke. Kwa hiyo Simba kipindi hiki walete watu wenye quality kubwa. Waende hata Kongo, watafuta wachezaji wenye uwezo mkubwa, wavunje mikataba ili waweze kuwaleta.
Lakini mchungaji, kuna baadhi ya watu wanasema kama Chama ataenda Yanga, pengine wanasema kwamba anaweza kuwasumbua kama anavyoisumbua Simba kama wanavyosema.
Kwa hiyo hizi kelele za nini? Kelele afadhali Chama angeenda timu nyingine. Sisi tunataka Chama aende timu nyingine lakini asiende Yanga.
Sasa kwa nini watu hawataki aende Yanga mtu?
Si atatuumiza tena. Yaani yule, yaani Chama, yaani mtu kama Chama yule ingebidi wamchukue labda Zambia huko, haya wamchukue labda Kenya, aende Ivory Coast huko, lakini siende Yanga. Kwenda Yanga kwetu ni mwiba.
Mwiba tena.
Ni mwiba mkubwa. Si kama kina Tambwe.
Simemwacha.
Ndio akina Tambwe. Tambwe kipindi kile ilikuwa hivyo hivyo. Yanga wametoka kwetu wameenda ametuadhibu vya kutosha. Tena sana ametuadhibu sana na akaongoza na magoli kwenye ligi. Yao ndani. Alitoka Simba akaenda Yanga. Akawa beki bora zaidi. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi nakuhesabia vitu ambavyo na ni mfano hai nayo.